Kihistoria, benki mwaka 2021 ilisaini mkataba wa miaka 3 wa kudhamini ligi ya NBC Premier League. Lakini baadaye, baada ya miaka 2, benki iliongeza mkataba huo na kuwa wa miaka 5, ambapo sasa tumeongeza ligi kuu ya NBC Premier League, ligi kuu ya daraja la kwanza ambayo inaitwa NBC Championship na ligi ya vijana ambayo inajulikana kama NBC Youth League. Benki iliwekeza huku ikiwa na lengo kubwa la kusaidia employability, ukuaji wa upatikanaji wa ajira kwa vijana, lakini pia usaidiaji wa pato la taifa. Tumeweza kutengeneza ajira rasmi zaidi ya 7,000 kwa vijana ambao wapo katika timu hizo za michezo, wachezaji, viongozi, benchi la ufundi. Tunajivunia pia ajira kubwa kwenye mnyororo wa biashara ambao unahusisha watu wa mahoteli, watu wa usafirishaji, watu wa vyakula, watu wa mavazi, tunaita merchandise. Ligi yetu imekuwa na wachezaji wengi kutoka nje. Wachezaji hao wametangaza nchi yetu kimataifa, kwa tayari nao wametusaidia kupata watalii wengi ambao wamekuja kwenye kutembelea mbuga zetu na hivyo kuongeza pato letu la taifa, hasa hasa kwa fedha zitokazo nje. Sasa hivi ukiangalia ligi yetu imekuwa ni ligi ya 5 bora kwa ukubwa. Maana yake ni kwamba ushindani umekuwa mkubwa, na ushindani huu mkubwa umepelekea timu zetu mbili za Simba na Yanga kuingia kwenye grupu makundi. Kwa ukubwa huu wa ligi inaakisi uwekezaji wetu, na sisi kama benki ni mafanikio makubwa, kwa sababu tunaona udhamini huu umekidhi mahitaji yetu yote ya kibiashara na yale ambayo sio ya kibiashara yanayohusu jamii moja kwa moja. Udhamini wetu umechagiza sana mafanikio haya makubwa ya mpira wa Tanzania. Kwa kuendelea mbele, niseme sisi tutaendelea kushirikiana na wadau wote wa michezo, especially mpira wa miguu hapa Tanzania, kuhakikisha kwamba wadau wanaziona fursa zilizopo kwenye michezo. Tungependa kuona watu wengi zaidi wanajitoa na kuchangamkia fursa hizi. Hizi ni fursa adhimu ambazo zinaweza kujenga chumi za familia na hatimaye chumi za taifa. Kwa hivyo sisi tunaona NBC Premier League ni jukwaa kubwa sana la kiuchumi ambalo linaweza kuleta matokeo chanya kwenye taifa letu.
Daima karibu nawe.